Okay, mtazamaji wa Global TV, karibu sana katika kipindi hiki. Na siku hii ya leo bwana, nimebahatika kupata mgeni mmoja. Ni binti mdogo kiukweli, lakini mambo yake ni makubwa. Yaani mimi mwenyewe mpaka nilipomuona nikachanganyikiwa, nikataka kujua ana nini zaidi. Ana tuzo yake hii hapa. Ni tuzo gani? Alipataje? Ilikuwaje akaipata katika umri wake? Kwa sababu katika hali ya kawaida tumezoea kuona labda wamama, watu wazima, watu ambao ni wa makamo zaidi ndio wanafanya vitu ambavyo ni vikubwa kama ambavyo yeye ameweza kuvifanya. Lakini leo tuko naye, anaitwa Najma Paul. Mambo, uko fresh mzima, pendeza.
Poa, niko sawa, mzima za kwako. Wewe pia umpendeza sana.
Hongera Naj, karibu Global TV.
Asante. Asante sana, thank you so much.
Unajisikiaje kuwepo hapa?
Oh, ni neema. Nimekuja hapa most of the time, lakini oh, yani kuna namna huwa nawafundishaga watu kitu. Unaweza kuwa una connection na mtu mwenye kitu chake, lakini tafuta kitu ili akuite ufanye kitu. Kwa hiyo, yani hiyo sentence sijui kama watu wamenielewa, lakini the big fact is that leo nimekuja Global kwa ajili ya interview na sio kwa ajili ya vitu vingine. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana. I feel so blessed.
Okay. Wewe ni msichana wa pekee sana. Mtu anatamani kujua who is Najma na kwa nini uko hapa? Yaani katika hali yoyote ya kawaida mtu anatamani kujua.
Okay, kwanza asante sana. Mimi naitwa Najma Paul Mtobi. Najma kwanza ni binti wa Kiafrika, Mtanzania kabisa, Msukuma. Na
Msukuma. Unajua watu wa Sukuma wanaogopaga kujitaja kwamba mimi Msukuma.
mimi I'm so proud jamani. Mimi ni Msukuma kwa sababu I know Wasukuma tuna akili jamani, kwani mwenye
Wasukuma lakini tunaambiwa ni washamba washamba. Unakuwa kuna vile vichekesho ambavyo vinatupiwa sana kwenye mitandao ya kijamii.
kwa hiyo unajaribu kuniambia kwamba mwenye ni mshamba.
Hapana, okay, tuendelee. Okay.
Anyways, so mimi ni binti ambaye nimetoka kwenye familia ya watoto wawili tu. So I'm the first born. Lakini pia mimi ni mhamasishaji. That's what I do. Nimemaliza diploma mwaka jana, Mwalimu Nyerere, chuo cha Mwalimu Nyerere, and right now nafanya public speaking. Ni kitu ambacho sijaanza kufanya jana ama juzi. Nimeanza kufanya kama miaka 3 iliyopita nyuma. Kwa hiyo tuseme sasa hivi for mwaka jana na mwaka huu, sasa hivi niseme kama kwenye game na miaka 5. Which of haikuwa rahisi. Nimechagua kufanya public speaking kama career, sio kitu ambacho nilisomea. Ni neema tu ambayo Mungu alinipa kwamba nikizungumza na wasichana wenzangu they get to understand me na wanaweza kutoka katika vitu ambavyo vilikuwa vinawapa vikwazo. So hivyo, kwa hiyo nimejikuta nakutana na wasichana wengi zaidi, vijana. Mostly nilikuwa na base kuongea na wasichana, lakini baadaye nikajikuta kwamba hata wanaume tena wakaka vijana wanakuwa very inspired na mimi. Kwa hiyo nikawa naongea na wote. So Najma ni binti anayependa maendeleo. Najma ni binti ambaye anapenda mabadiliko. Najma ni binti ambaye ametoka kwenye poor background, sio kifamilia, poor background ya yeye personally.
Okay.
Nimetoka kwenye very destroyable background, yani ambayo ilikuwa kwa kweli sio kama sio Mungu, kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana kubadilika. Kwa hiyo kupitia ile history mbaya ndio inaonifanya mimi kuwainua wenzangu na kuwabadilisha. So that's Najma Paul.
Okay. Umesema kwamba umekuwa public speaker kwa muda mrefu kidogo. Ulikuwa umeanza kufanya hivyo ukiwa na umri gani?
First of all, right now I am 21 years old, na miaka 21.
Okay.
Na nimeanza kufanya kwenye miaka 17.
He, ukiwa mdogo.
Shule, yani naongea na wanafunzi wenzangu tu. Yani back then nilikuwa ni mtu wa tabia labda tuseme za ajabu, sio za ajabu hizo ambazo unafikiria. Yani ile nunda konki shule, yani sisikii, yani hivyo naruka ukuta, kesi kama zote shule. Lakini taratibu taratibu nikaanza kuachieve na kubadilika, then nikaja kuwa kiongozi mkubwa shule na walinipa ili niwe nibadilike.
Ubadilike.
Kwa hiyo ile iliniweka kwenye mstari kwamba mimi ni mfano, nikifanya vibaya wenzangu wananionaje? Nitamwambia mtu apige magoti kweli mimi nitampa adhabu kama mimi mwenyewe ni mtu mbaya? Let me change. So first of all nilijipa nafasi, nilijisamee makosa yote ya nyuma, nikajipa second chance. That's why nikafocus na nikafaulu. Kwa hiyo sio tu kufaulu shule, lakini pia nilijikuta nimefaulu hata maisha yangu. Niliweza kumrudisha Najma katika Najma yule ambaye anatakiwa kuonana na jamii. And then hivyo katika uongozi assemblies, naongea shule, walimu wanasema washauri wenzako, kwa nini wanakuwa wanavaa milegezo, kwa nini wanafanya hichi kondo ile kwanza kwa shauri, watu wananifuata kule, wanaandikia shule mambo ya shule, wanaandikia na barua zamani.
Ulionekana una ushawishi mkubwa sana.
Yani mimi sio ushawishi, nina sauti ya ushawishi.
Kweli.
Watu wanafikiri mimi ndo mwenye ushawishi. No, it's my voice.
Powerful voice.
I have a very powerful voice that I believe Kwa kweli Mungu amenibariki na hii sauti that ambayo ilikuwa inanifanya zamani nijione like, hey, mbona na sauti ya kiume jamani? Na kweli nilikuwa nikiingia hivi labda bwenini watu jamani kaingia mwanaume, ambayo ilikuwa inanikera sana. Kuna kipindi nitaka kula hadi mayai nitoe, lakini baadaye nikajikuta kumbe hii sauti ndo watu wanaitaka.
Hey, kwa nini ili ulete sauti?
It's a very very powerful voice, unique.
Unique voice. Watu wachache sana wana.
Kwa hiyo it's not only commanding voice but it's also a voice ambayo ukisikia you want to begin and change. Kwa hiyo ni yani hivyo.
Hongera sana.
Asante.
Najma, umechagua kuwa public speaker na sio kitu kingine. Why? Na wakati ni mtu ambaye unaonekana una ushawishi, ni mtu ambaye unaonekana una vitu vingine zaidi ambavyo unaweza kuvifanya out of.
Yeah, it's true. Watu wengi wananiulizaga why did I decide to do that? Pengine maybe platform ya familia, kwa sababu some of my family members tayari wanafanya vitu vya kijamii vikubwa tu, na sitawataja, lakini wapo wengi, ila sio platform ya familia. Cha kwanza naweza nikasema why did I decide to choose public speaking instead of anything else, ni kwa sababu ni passion. Hamna kitu kizuri kama kufanya kitu kutoka moyoni, passion. I started public speaking miaka 3 nyuma au tuseme hiyo 4 kabla mwaka huu na mwaka jana, nilikuwa silipwi hata shilingi 100, which was not easy for me kwa sababu naenda mbali sana kuongea na watu. Kuna kipindi nilienda Madale kuongea na kina mama na sikupewa hata nauli, lakini nilimtukuza Mungu kwa sababu I knew kila ninachokifanya ni hatua, kila ninachokifanya ninasogea. So getting back to the point kwamba kwa nini sikutaka kufanya chochote, I am capable of kuajiriwa, kukaa ofisini, kufanya chochote. Naweza nikasimama nikaenda nikasoma kitu na nikafaulu na nikafanya kitu, lakini niliamua kuchagua kama passion. And it's because I wanted to see wasichana wenzangu wakimove na kubadilika. Kwa hiyo nikaamua kusimama na kusema nataka niwe mfano. Lakini all in all naona ni baraka tu, ni neema Mungu amenibariki nayo kuwa mhamasishaji. So yeah.
Umeamua kuhamasisha vijana. Why vijana? Na katika maongezi yako nimeona asilimia kubwa unahamasisha vijana hasa wa kike. Kwa nini?
Watu watasema atajibu kwa sababu ni mtoto wa kike.
Utawa defend kwa sababu ni mtoto wa kike.
No.
Hebu nisikie.
Mimi, yes, okay, I'm a girl.
Okay.
I'm a girl and I'm proud to be a girl. Yani first of all mtu atasend out kwamba ameamua kuhamasisha wasichana kwa sababu hawezi kuongea na wanaume. Hey, mimi I talk to men na wananisikiliza. I talk to men and I know they change. Ila kwa nini niliamua kuchagua watoto wa kike? Ni kwa sababu mtoto wa kike ni mtu ambaye ni mgumu sana, ni mzito sana kusimama na mafanikio yake, kusimama na future yake.
Hope unaongea ukiwa na experience.
Yes, wasichana, yani mimi nilifanya hivyo kwa sababu I know mimi napitia vitu kutoka experience, and that's why naonekanaga basically naongea na vijana, naongea na vijana ambao ni watoto wa kike, lakini pia vijana ambao ni watoto wa kiume, both vijana kiujumla. Why? Kwa sababu nikijileta katika part ya vijana, there is some struggles ambazo nimepitia kama kijana, which I believe nikimwambia mtu atasema really, kama aliweza wewe kubadilika, I can. Lakini pia nikijiangalia kama msichana, mimi kama msichana nilianguka zaidi ya mara moja. And changamoto kubwa ambayo nilianza kuiface, yani unajua kabla ya kuingia kwenye kitu lazima ukiresearch kwanza ndo uingie. Kwa hiyo nilianza kuangalia kwanza kwa nini nataka nifanye kuongea na wasichana. Nikajikuta kwamba mimi mwenyewe wakati naanza speaking kwanza nilikutana na changamoto nyingi kama msichana. Kuna wasichana ambao wengine wako kazini, they don't even know unafanya kazi, unataka kufanya kazi kwa muda gani? Do you have any future goals? You are a wife, you are a woman. Mtoto wa kike ni mwanamke, ni mama, ni bibi, ni auntie. We have many names, eh? Na sio hivyo tu. Yani we are the, wanasema mwanaume ni kichwa, lakini sisi ni shingo na huku chini. Akikatwa then there is nothing without us, yeye hamna kitu. Kwa hiyo there is a fact kwamba wasichana wengi tena jamii ya sasa hivi, siwezi kusema asilimia, lakini wengi sana bado wanahitaji mabadiliko ya maisha yao. And I've noticed that kutokana na social media zetu zina nguvu sana. Kwa hiyo tokea ninavyoendelea kufundisha watu kupitia maneno, kupitia my clips, the Thursday Motivation, zinaendelea kunifanya mimi nikutane na watu. Na sio kwamba najua kila kitu. No, no. Hata kama nikisema nimefanya research, sijamaliza research nzima, kwa sababu kila siku wanazaliwa watu wapya na kila siku nakutana na watu wapya na kila siku ninajua matatizo ya watu mapya. Kwa hiyo I met with people and I know wanafanya kitu gani kinamkwamisha, kwa nini unakwama hapa. Kama niliwahi kupitia experience, I'll give you the exactly example ambayo mimi niliwahi kupitia. That will move you. Lakini kama sikuwahi kupitia experience, then I'll try to know vipi nitakusogeza. My dear, mimi nakutana na watu wengine wameolewa. Mimi hata hiyo ndoa sijui. Anakuja kuniambia masuala ya ndoa.
Na nilitamani kujua umri wako ni mdogo sana na kitu unachokifanya ni kikubwa sana. Unakutana na watu wengi wenye umri tofauti. Unapata changamoto gani? Na pole kwa sababu unajua unaongea kwa, yani una motion like unataka hadi kulia.
Yani No.
Pole.
Changamoto, I'm not gonna cry. Kwa sababu yani I see kama kucry nimesha cry sana huko nyuma.
Okay.
Nimesha katisha tamaa, unaongeje na watu wazima bado mdogo na nini na nini.
Yeah.
Lakini believing in what you are, kuamini na kitu ambacho wewe ni, yani kujiamini kwanza, alafu kuamini na kitu ambacho unacho. If you believe what you have, hakuna namna utaogopa umri wa mtu.
Exactly.
Mpaka mtu amenifuata Najma Paul, that means kuna kitu ameona kwamba Najma anastahili kusikiliza changu na anaweza kukitatua.
Yeah.
Kwa mpaka umekuja, you have to believe in me that I will have to solve your problem no matter what. Na nina solve, it's capable, it's able. Na sio kama kila mtu ambaye yupo kwenye ndoa ana ujuzi sana kuliko hata mimi ambaye sipo kwenye ndoa. Sio kila mtu ambaye ameshafika mbali kuliko mimi au ana miaka mingi kuliko mimi basi anajua zaidi. Hapana. Na ni kitu ambacho vijana wengi sijui kwa nini wanafeli. Maybe tuseme hata kwenye makazini, mtu anaogopa kwenda kumfuata boss kumwambia that kuna moja mbili tatu kwa sababu tu ni boss. No. Kwa nini ameajiri watu? Kwa sababu anataka kupata michango ya watu mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi changamoto kubwa labda niseme sio kwa wao, ni kwangu tu mimi mwenyewe. Kuna muda mwingine huwa napata hofu. I'm like kweli naweza nikawa nimemshauri mtu na nini, na kuangalia zile procedure zake kwamba baada ya mimi kumshauri ata move. Kwa hiyo kuangalia kama asipo move, labda nitaanza kujiuliza nilikosea wapi, sikwenda wapi sawa. Lakini kikubwa zaidi, tofauti hizi, I mean, changamoto zote zinaweza zikatokana, zinaweza zikaepukana kama una Mungu. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu. I have God within me.
Hongera.
Kwa hiyo I believe in myself that God is within me and I know that mimi siongei, it's the Holy Spirit who is talking. Kwa hiyo siogopi, yani hivyo.
Hongera sana.
Asante.
Huyo ni Najma Paul. Kidogo nadhani umeanza kujifunza kitu kutoka kwake. Kweli tunaongea na mtu ambaye ni mhamasishaji. Binafsi nimeona kitu ndani yake. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Lakini pia pole kwa changamoto ambazo unakutana nazo katika kitu kizuri ambacho unakifanya. Lakini tu nikutie moyo kwamba utaendelea kufanya vizuri zaidi.
Na siwezi hata kuacha.
Hongera.
Asante.
Back to hii tuzo ambayo umeipata, thamani ya mwanamke na ajira binafsi award mwaka 2019. Hongera Najma P Ntobi. Yes, imeandikwa hivyo. Tunakutambua kama mshindi katika tuzo ya thamani ya mwanamke na ajira binafsi kwa mwaka 2019, kipengele cha uhamasishaji. Ndio kitu ambacho kimeweza kutuweka hapa, mimi pamoja na Najma kuweza kuzungumza mawili matatu kwamba imekuwaje katika umri wake kufanya kitu kikubwa namna hii. Ni kitu ambacho wanafanya wachache, watu wachache sana. Lakini leo tunamwona binti Najma Paul akifanya kitu hiki. Hongera.
Asante sana.
Ilikuwaje ukapata hii kitu? I wish, lakini naipataje? Unajua nawaza lakini naona kama sipati jibu. Ilikuwaje ukapata hii?
Fanya kitu upate kitu.
Okay.
You have to be focused with your goals. Mimi hii kitu, let me just say ka story kidogo.
Okay.
Hii tuzo kwanza, yani watu wanisamee jamani, mimi naomba
Ulilala nayo. Naona unalala nayo. Unatembea nayo kwenye.
watu wako wanasubiri posti la kwenye kitanda. No, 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 I'm not going to do that jamani. This is just the beginning.
Nilitamani pia nione. Okay.
Utukufu ni kwa Mungu, mimi sistahili hata kidogo, kwa sababu wapo ambao wana uwezo zaidi yangu na wakupata. Mimi napenda kusema kitu kuhusu hii tuzo. Hii tuzo mimi wametoa The Purple Planet. Kwanza nawashukuru sana kwa hiyo heshima. The Purple Planet, katika The Purple Planet kuna wanawake mbalimbali. Kwa hiyo kuna kama 2 3 women walinifuata. Alinifuata wa kwanza, Najma, kuna tuzo zinakuja The Purple Planet na thamani ya mwanamke na nini. And I was like, okay, nazijua, nimewahi kuzisikia mwaka jana and I did not participate. So is it a must? Wakasema hapana, tunataka tukuone, tunaamini unaweza. Kwa kweli mimi jamani, labda tu leo niseme my biggest weakness. Mimi sipendagi kusubiri kitu. Yaani kitu ambacho I'm not assured of, like sijui nitapata, sijui sitapata. Yaani hicho kitu sijui kwa nini kinani, lakini kupitia hizi tuzo zimeniinua na zimenibadilisha kwamba nina uwezo wa kuthubutu kupata tuzo kubwa zaidi za kimataifa.
Yeah, kweli.
Kwa sababu baada ya wao kuniambia, then nikaingia katika, wakanitumia link na nikaanza kufuata procedures, nikaambiwa nitume kazi zangu na nini. Nikatuma kazi zangu, my clips, the Thursday Motivation, nikatuma everything about Najma, nikatuma my Instagram page, my YouTube channel page, everything, nikatuma makazi yangu na profile yangu, wakazipokea. Kwa kuna mchujo kwanza, sio wote ambao waliingia mpaka kipengele cha mwisho.
Na walikuwa wengi, naamini.
Walikuwa wengi na categories ziko kama 10 kama sio 12. Na uhamasishaji ni among the categories ambazo zilikuwa zina watu wengi sana, yaani ni wengi. But yet mimi kwangu, nisiseme uongo, sikujilinganisha na mtu yoyote.
Okay.
I was so confident that this is mine.
Na ukaamini.
Ni yangu, ni yangu, ni yangu. So baadaye wakaanza kutuma Kutuma jinsi ya nini, I mean, kutuma zile watu ambao wamechaguliwa, the names na picha, watu ambao wamechaguliwa, kwa jina langu likaja. Kaambia
Mlikuwa wangapi mliochaguliwa? Na wote ukawakanyaga.
I don't really remember.
Okay, tuendelee.
Tulikuwa wengi kwa kweli.
Najua mlikuwa wengi.
Hiyo ni uhamasishaji peke yake na kuna categories. Kwa hiyo wote tukaletwa, hongereni, basi anzeni kupost, anzeni kushare jinsi ya kupiga kura. Then nikaanza hivyo. Kwa kweli nilimshangaa sana Mungu, upigaji kura ulikuwa kwa speed. First of all, I would love to appreciate mkurugenzi wa Global Publishers, Eric Shigongo. He has really supported me, really truly supported me, kwa sababu ameni support sio tu kwa cheo, hapana, kwa kuangalia kwamba Najma amefanya nini, anastahili. Unajua kuna ile kujuana na mtu na kuna ile kwamba mimi nakujua ndio, lakini nataka nijue kwamba hii tuzo nikikupigia kura, do you really deserve it? Kwa hiyo kwa accordingly, Najma aliyepita mwaka juzi na Najma huyu, it's typically different. Kwa hiyo ali appreciate, alinipigia kura, alinipigia promo kwenye Instagram page yake, which I truly appreciate. Yes, so wapo watu mbalimbali ambao walifanya hivyo. Kura zilikuwa nyingi, kuna kura kupitia Instagram, kupitia message za kawaida. Yani ilikuwa kazi yangu mimi mwezi mzima ni hapa tu. Jamani, na kitu ambacho watu wengine hawajui jamani, hata kama ndo tayari Mungu ameshakuashua kwamba haya umepita kuna hilo geti. Sasa Mungu amekuacha hapo, umeshafunguliwa geti, you have to do the other struggles umalizie. Sawa, amekuashua kwamba wewe tayari upo kwenye ushindani, lakini lazima ufanye kitu Mungu aone kwamba kweli unafanya. By the time unamwomba lazima uonekane kweli unapigisha watu kura.
No, unastahili kupata hicho.
Yani nilikuwa kama chizi, kila anayekutana naye, naomba simu yako, napiga kura, namuonesha hivi ndo nini, namuonesha, nampeka kabisa, unapiga yangu kama unijui. Oh wow, you deserve it, basi nipigie kura mwingine. Yani kwa hiyo, and also I appreciate my mama. My mama back then hakuwahi kuwa support yangu kwenye mambo ya uhamasishaji, lakini kupitia hizi tuzo nimemuona sana Mungu kupitia mamangu. Yani amekuwa anani kila nikirudi, wewe umepiga kura, tupige tena.
Yeye sasa ndio akawa ndio anakuhamasisha tena wewe.
Ananiambia tena mimi tupige tena, anambia kura ni mara moja. Kwa hiyo hivyo, so then at the end of the day, tarehe 1 Mei Mosi pale ukumbi wa King Solomon, tulikuwepo pale wanawake mbalimbali ambao wanafanya mambo yao makubwa tu katika kategori mbalimbali. Nimefika tu nimekuta ndo mgeni rasmi anamalizia kuongea, kwa hiyo nikakaa ndo akaanza kutaja, na sisi ya kwetu ilikuwa ya mwisho. So washindi walikuwa ni watatu, na mimi namtukuza Mungu nimekuwa mshindi wa pili.
Hongera.
Asante sana. Wa kwanza ni mwanamke mmoja ambaye ni shujaa sana, jina lake nimelisahau kidogo, lakini hongera kwake. Na wa pili ni mimi, na watatu ni mwingine. Kwa hiyo first of all I was like, God, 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 naomba niwe mshindi, naomba niwe mshindi wa kwanza na nini. Na kwa kweli nilivyokuwa nasubiri kutajwa, nilikuwa najua kwamba nitapata ile tuzo ya kwanza, the one with the trophy kabisa, chana na hii ya hivi. Wakati wanataja majina Najma Paul na mwingine, tumeenda pale mbele, nilivyoshika tu mkononi mwangu nilijisikia amani. And then baadaye nakuja kuangalia wenzangu wote ambao tulikuwa hawakubahatika kupata. Kwa that was such
Na ulikuwa unaona wana uwezo.
kuna mmoja alikuwa unaona, ni kuna mtu unajua upo kwenye foleni, unaona kabisa huyu ananipita. Sasa hivi anani overtake. Au anaweza akanichuna huyu jamani gari yangu. Kwa hiyo that is exactly what happened. Kwa kweli nimemwona Mungu sana kupitia hizi tuzo.
Hongera.
Yaani ilikuwa ni ajabu, watu waliamka wengine hata siwajui, Najma hongera. So baada ya hii milango imeanza kufunguka hata hivyo, so watu wameanza kujua kazi zangu. So hata kama nisingepata, hizi tuzo zimenifundisha sana. Katika procedure yote ile, watu kunipigia kura, kumwambia mwenzake, kumwambia mwenzake, mtu anapita kwenye page yangu, followers wameongezeka, my viewers on Instagram, my subscribers kwenye YouTube wameongezeka. Yani watu wengi kwenye kazi yangu wameongezeka na watu wengi wamezidi kubadilika. Kwa hiyo yeah, namshukuru sana Mungu, kitu kikubwa sana.
Okay. Kwa mfano mtu mwingine anaweza akajiuliza kwamba sasa hii tuzo ina maana gani? Hii tuzo ni nini? Yaani ni nini? Yaani akaichukulia tu kawaida. Wewe kwako hii tuzo ina maana gani?
Hii tuzo ni tuzo. Hii ni tuzo jamani.
Najua ni tuzo.
Jamani, hii ni tuzo. Sasa hebu eleweni kwamba hii ni tuzo.
Ni tuzo.
Alafu the other part ni kwamba this is just a copy ya uwakilishi kwamba Najma kafanya kitu.
Okay.
Majibu ya hii tuzo yatakuja baada ya interview. Yaani baada ya hapa kazi zitakazokuwa zinakuja, kwa sababu mimi naamini kupitia hii tuzo nina deni kubwa sana kwa mashabiki sana na watu ambao wananisupport. Yaani nina deni kubwa, I have to pay them back. Kwa nawapei vipi? Siwapei kwa pesa na siwezi kumposti mmoja mmoja kila mtu asante asante, sitamaliza. Ila kwa kipekee kupitia hii tuzo mimi imenifanya niinuke nifanye kazi zangu kwa juhudi zaidi. Kuna one of my projects ambazo zinakuja Mwisho wa mwezi inaitwa Kovu la Thamani, ambayo nita explain mbele kidogo. Inahusisha wasichana ambao wana makovu ya thamani, kovu ambalo it's either ambalo linaonekana au ambalo lipo inside, yani deep inside, yani kovu la hisia labda and all that, ambalo likufanya wewe usimame, ukwame, vitu vyako vyote havijaendelea. Kwa hiyo kupitia hii tuzo, I am sure nitasimama na wasichana wengi sana. I want to see girls moving. Nataka niwaone wasichana wakitoka.
Hongera sana.
Asante.
Kiukweli unastahili. Yaani una kila sababu ya kupata hii tuzo na hongera sana.
Asante.
Kovu la thamani.
La thamani.
Kupitia mtandao wako wa Instagram uliposti na ukawa umeelezea pale kidogo kuhusiana na kovu la thamani, na nakuona hapo kwenye mkono wako una kovu hilo.
Yes.
Ni nini? Hebu tuongelee kuhusiana na hicho kitu.
Huyu ni my first love. Huyu ni my first love. I love this car. Naipenda sana hii scar. Imenipitisha kwenye magumu kidogo, lakini imenifundisha sana. Hapo nyuma niliungwaga na maji ya moto nikiwa mtoto mdogo sana, which ilimuumiza sana mamangu, na alifikiri I won't be able, alifikiri maybe nitakuwa mlemavu or something, lakini ni Mungu aliniokoa, na mpaka leo hii kuanzia mwaka jana kama sikosei, nilianza kutambua umuhimu wa hili kovu. Kuna siku, it's just a simple story, huwezi amini. Kuna siku tu nilitoka kwenye shughuli zangu narudi nyumbani, kuna nywele fulani nilikuwa nimesuka, so nikaa nimejiona nimependeza, nikaa napiga selfie. Wakati napiga selfie nikajiona, yani nimekuja kuiangalia picha nikakuta hili kovu limetoka vizuri sana, na hamna picha nimewahi kupost Instagram mkono ukaonekana. Kipindi cha nyuma sikuwahi kulipenda ile kovu, nilikuwa nalichukia sana, yani sana.
Na naona mavazi yako ilikuwa ni
Yote yalikuwa ni hapa hapa, yani sikuwahi kuliachia ile kovu. Sitatokea niko shule, mimi ndio nilikuwa nashona mashati marefu mpaka hapa, yani nilikuwa natafuta mbinu hata nikitembea ehe.
ya kuficha
And my best sport is swimming, napenda kuswim. Kwa hiyo hata swimming yenyewe pia kwangu mimi ilikuwa yani ni ngumu. Nakumbuka, sikumbuki sio mwaka 2000 na maybe 4 hivi ngapi, niliendaga Finland. Nilienda kutafuta, wakati nilienda for some other stuff, lakini nilitafuta swimming costume ya mikono mirefu mpaka nikaipata
mpaka ukaipata.
kwa ajili ya kuliziba ili kovu.
Ulipambana.
Ili kovu limenifanya nisijiamini, nisijikubali, nilikuwa sijipendi, nilikuwa najiona sio mzuri, maybe I don't deserve.
Aise.
Lakini pia kwenye mahusiano ilikuwa inanifanya najiona maybe I'm not worth it kupendwa. Believe me or not, niliwahi kumwambia hadi mamangu, mimi sidhani kama kuna mwanaume atakuja kunioa kwa sababu ya ile kovu. Nimepoteza like 2 relationships kama sio 3 kwa sababu ya ile kovu. You know, yani kuna ile namna, hey, mbona msichana wako ana jeraha jamani, wanataka tena Instagram ile ukiposti uedit mpaka mkono usionekane.
Ya marafiki nini,
Mimi I don't do that sasa.
kitu ambacho ufanye
Ni ambacho nisikifanyi. Kwa hiyo ilikuwa inanifanya my self esteem ilikuwa chini, yani muoga muoga. Hata nikija kwa mfano nimekaa na wasichana wenzangu, yani najua mimi ndo sio mrembo peke yangu, yani najizibaziba.
unajua unakuwa tofauti.
Kwa hiyo muda wote nitajikuta nimeongea nimefanya mkono hivi. Kama ningekuwa nimekuja kwenye interview leo sijafika katika ile level ya kovu langu la thamani, kwa kweli ningekuwa nimekaa hapa yani mpaka tunamaliza.
Mimi ningekutoa mkono, ningekutoa, ningekutoa.
Hamna namna ungenitoa kwa sababu nilikuwa ni mbishi. Hata nikitembea barabarani nilikuwa nashika pochi upande huu. Yaani sijui unaelewa kwamba nilikuwa sipo katika ramani ya kwamba Najma, na hakuna mtu alitokea akaniambia you are just beautiful the way you are nini na nini. Hapana, kuna kipindi my mom, kuna kipindi kuna madaktari walikuja hospitali fulani, sijui ilikuwa ni hospitali gani, walikuja kwa ajili ya surgeries mbalimbali.
Even your mom.
Mama yangu alienda hadi kuniandikisha. Hii drama siwezi kusahau. Nilikuja kuambiwa, nilijificha chini ya uvungu nalia. Nitakatwa mkono. Nilikuwa nauliza kila mtu itakuwaje, watu wananiambia wewe likichunwa hilo likitolewa hilo unatolewa nyama ya huku unaweka huku. Basi nilikuwa nalia aka sitaki nyama yangu ya huku.
Siwezi.
Kwa hiyo tokea that day mama akasema sasa choose. Iwe sasa sijui kama alikuwa ananifanya ili niogope nianze kujikubali yeye.
Ujiamini. Yeah.
Yaani nilihisi ule ni mchezo. Yaani baadaye nikaja nikajua kwamba ni mchezo.
Okay.
There is nothing such as mamangu hataki kunifanya nifanye sijui surgery. No. Kwa hiyo baadaye akaja akaniambia sasa sikiliza, it's either ufanye surgery tutoe hiyo ngozi ya huku pembeni tukuwekee hapa, au kama hautaki start being who you are. Nikamwambia okay. Lakini bado nilipomsikia haikuwa rahisi. Nilikaa karibia mwaka na sikutaka kufanya hivyo.
Nilikuchukua muda.
Then mwaka jana kama nilivyosema, nilivyopost, watu nataka kupost that picture, nikasema nataka nipost wapi hii picha. By the way, sipostigi Instagram page yangu picha picha tu, It's Instagram page ambayo ni ya uhamasishaji ya motivation speaker. Kwa hiyo lazima naenda na brand yangu.
Nikaanza kuandika. Nilikuwa nimelala tu kitandani, imagine, naandika tu kuhusu story ya hii kovu. Nilikuwa mdogo nikaungua, nikasijiamini kama nilivyokuelezea, nikaandika na hisi umeona on my Instagram page. Niliandika vitu vingi sana. Na ilikuwa ni maandishi bado nikaona maandishi marefu, kabidi nianze kubadilisha part 1, kuna part 2 inakuja. Kwa hiyo nimeandika part 1, mwamko ulikuja wa ghafla na mkubwa. Everyone was like, "Najma, part 2. Tafadhali tuombe uendelee. Is this a story ama it's real?" Nikamwambia it's real.
Kila mtu akatamani kujua.
It's real. Kwa kweli hili kovu ni kovu la uponyaji. Limeponya wasichana wengi sana. Limeponya wanawake wengi. Na unexpectedly sikujua kama litawagusa wasichana ambao hata hawana majeraha. Wengine wana majeraha ya moyoni like, "Dada, mimi niliwahi kuwa raped. Baada ya kuwa raped, yani nilivyobakwa kwa kweli nilipoteza thamani yangu. Dada, hivi na hivi na hivi nimeshuka." Nina wasichana kama wawili watatu wana testimony nzuri tu kutoka kupitia kovu langu. Kwa hiyo wao yani ninamshukuru Mungu kwamba ili kovu lilibadilisha watu, liliwainua watu. So nikaamua kuliita kovu la thamani, na kuna event kubwa ambayo inakuja, I hope siwezi sitaki confirm sana, lakini soon mwezi huu wa mwisho maybe, ambayo itaitwa kovu la thamani.
Nataka lini?
Mwanamke kujiamini, msichana kujiamini. I just want the girls to come back at their senses. Mimi nimepoteza vitu vingi sana kupitia hili kovu, opportunities nyingi. Kuna kipindi nilikuwa naitwa labda kwenye matangazo ya kwenye TV, naambiwa utavaa nguo fulani, nakataa. So hili kovu limenirudisha nyuma sana, lakini baada ya kujua kwamba hili ni kovu langu, unajua niliwezaje kulikubali? Ni kwa sababu nilikubali cha kwanza lipo mkononi mwangu and there is no way out I'm going to remove it. Ipo namna naweza nikaenda labda baadaye nikija kuwa na pesa zangu nikaamua kwenda Marekani labda wapi niende nikafanya surgery. Zinawezekana watu wanafanya surgery mbalimbali, ila mimi nimewapruvia watu kwamba I am not going to remove this scar. Hata nikaambiwa kuna mtumishi anaomba makovu yatoke, sitatoa hili kovu.
Hiyo itaendelea kubaki hapo.
Nimejua kwamba hili kovu limewekwa hapa kwa kusudi, na nikilitoa nitamuudhi sana Mungu. Hili kovu limeinua, limeponya watu. Hili kovu limebadilisha maisha ya watu wengi sasa hivi. So siku ya kovu la thamani inakuja na nitakutana na wasichana wengi. I am ready to meet with people. I'm ready niwaeleze mimi ni kitu gani nimepitia na hili kovu, na mpaka sasa hivi ninajiamini. I am beautiful just the way I am. I don't need extraordinary selfies za kujiedit na nini. No, ninajipenda sasa hivi kama nilivyo, na kama, and by the way, I am even in a relationship ambaye is also proud of my scar.
Oh.
Kwa hiyo
Hongera.
asante, asante.
Hongera sana. Mtazamaji wa Global TV, hope umepata kitu kutoka kwake Najma Paul. Kiukweli ni msichana ambaye ukiendelea kumfuatilia zaidi na vitu ambavyo anavifanya, kuna kitu utaendelea kupata kwenye maisha yako kwa namna moja au nyingine. Unaweza ukabadilika ukawa mtu ambaye kama hujikubali ama hujiamini, kuna kitu ambacho unaona kiko sawa kwako, kuna kitu utakuwa umejifunza. Najma, ni mtu gani ambaye anakuinspire sana katika masuala haya ya uhamasishaji na mpaka wewe mwenyewe akakuvuta au kwa namna moja au nyingine ukasema nataka niwe kama huyu, nataka nifikie hapa?
Sasa mimi kwanza nina we are speaking of role models, si ndio? Role models mimi ninao wengi. Sinaga mtu eti yani huyu ndo image yangu. Yaani kuna muda tunatakiwa tuwe na hichi kitu, tunatakiwa tuwe na hii spirit jamani. Hamna spirit nzuri kama kuamini kwamba wewe ndo inspiration yako wa kwanza. Mimi kuna muda nikiangalia watu I'm like, mbona bado sijioni hapa bado. Ukimwangalia unaambia, bado sijioni hapa bado. There is a way out, unatamani ikae picha yako and you're like, I want to be like this girl. Nataka niwe kama yeye mwenyewe. So first of all mimi ni role model wangu mimi mwenyewe. Lakini mtu ambaye nina wanawake watatu very super women ambao walini inspire. Nina Michelle Obama, nina Oprah Winfrey na nina mdada mmoja from Nigeria anaitwa Chimamanda Adichie. I love these women na ninawafuatilia sana, najifunza sana kutoka kwao. And mostly si watu wengi wanasemaga mtu ili aanze kuwa motivation speaker ama public speaker, unakuta tayari kuna mtu labda anakuwa hadi anamgeza kuongea na maneno anayoongea, akiongea anakuja tu anachuja chuja huku maneno anaongea vya kwake na no.
Yeah.
Mimi jamani, first of all I read books, lakini I don't speak from my books. My books zinanifanya tu labda nijiamini, niongeze kujitambua zaidi na language yangu, lugha yangu inaongezeka, ufasihi vizuri, lakini si kwamba I do everything accordingly to my role models.
Pata vitu vingine vingi zaidi.
Hapana. Ukiamua kufanya kila kitu according to your role models, utajikuta unaishi kama Michelle sasa, in which you're not Michelle. So first of all, be you. Anza kujiaccept na kujikubali kwamba you are the first role model. Yani ukijiangalia kwenye kioo, there is no other person than you.
Ukijiangalia kwenye kioo unamuona nani? Si unajiona wewe? Hata kama utasema nampendaga mtu fulani, nampendaga Najma, lakini mtu wa kwanza unayemwona kwenye kioo wakati unajiangalia ni wewe mwenyewe.
Ni wewe, yeah.
Kwa hiyo that means you have to be your inspiration.
Be you.
So mimi watu wangu ni hao.
Okay, hongera, hongera sana.
Yeah.
Najma, kitu kimoja cha mwisho nataka kushare na wewe. Kwanza pole kwa kumpoteza mkurugenzi na wa IPP Media Reginald Mengi.
Asante sana.
Najua uko pale unafanya kazi pale, pole sana.
Asante. Yeah. Yeah. Asante.
Lakini ni mtu mkubwa pia tunamwongelea, mtu ambaye pia ni mhamasishaji. Una kitu gani ambacho unaweza kukiongea kuhusiana na Dr. Reginald Mengi?
First of all, I would love to say, napenda kusema ni sitaki kusikitika kuhusu huu msiba kwa sababu kwanza ninapenda kutoa pole sana kwa wale ambao ni family, deep. Na kitu kikubwa, I appreciate Reginald Mengi in a way or another. Sijui kwa nini imetokea hivi, kwa sababu hii ni Alhamisi ambayo alifariki mkurugenzi Ruge, Boss Ruge. Ni Alhamisi ambayo, yani it's the same Alhamisi ambayo amefariki Reginald Mengi, na nimekuja ku notice kwa sababu mimi kila Alhamisi na post Thursday Motivation with Najma Paul. Sasa imetokea na I was like, sasa nitapostije na kuna msiba na mimi nipo katika hizo tasnia, nitapostije?
Ndio.
Kwa hiyo imekuja tena imetokea, imebidi sasa nimuulize Mungu, what is this? Kwa sababu watu wawili wameondoka ambao ilikuwa ni my wish kukutana nao. Sijawahi kukutana na mzee Mengi, lakini ninamheshimu sana and I really love kwa namna yoyote vile ambavyo ametuinua sisi vijana, kama kitabu chake cha I Can, I Must, I Will ambacho nimeanza kukisoma na bado sijakimaliza. Lakini napenda ku appreciate sana kazi zake sana, yani vitu ambavyo amevifanya. IPP ipo na mimi niko pale kwa sababu yeye alianzisha. So mimi naona Watanzania wote tusihuzunike kwa ajili ya msiba, bali tusherehekee kwa sababu we have lost a legend who ameacha alama kwenye taifa letu.
Amepanda mbegu.
Amepanda mbegu ambayo bado itaendelea kukua, haitakufa, itaendelea kuishi kwa sababu watu wengi wamepata ajira kupitia yeye. Lakini pia tumshukuru sana Mungu kwa ajili ya maisha yake. After all, if you start cursing na kulaani like but why, but why God, yani there is no way how atarudi. Lakini pia ukifanya hivyo, yani you have to prove kwamba kweli alivyo mbegu ambazo amezipanga zimekusaidiaje wewe uanze kusimama. Kwa hiyo mimi naamini tupo kina Reginald Mengi tunaofuata.
Kweli mpo na mpo, mnakuja kwa kasi na mna fujo.
Kwa spidi kubwa sana. Yes.
Okay, kwa namna moja au nyingine mtu anaweza akawish kwamba nakupataje Najma. Kwa vitu ambavyo unaviongea mtu anaweza akatamani kuona, najua tupo kwenye interview, lakini najua you have a lot of things ambavyo unaweza ukashare na watu, ukashare na mtu pembeni nje ya interview. Mtu anakupataje kupitia mitandao yako ambayo unatumia, namba yako ya simu? Najua wewe ni binti hujaolewa. Unaweza ukataja namba yako ya simu pia.
Okay.
Yeah.
Okay, Instagram, na unaweza ukanipata kwenye Instagram, unaweza ukanipata kwenye YouTube, unaweza ukanipata kwa namba yangu ya simu, lakini pia my new office ambayo bado ipo kwenye progress, lakini bado tayari nimeshaanza kuonana na watu, iko Rita Tower Posta, jengo la 17.
Okay.
And Instagram napatikana kama Pau Najma. Yeah, I hope itapita hapo.
Oh, okay.
Pau Najma. YouTube andika tu Najma Paul, kuna video zangu pale the Thursday Motivation with Najma Paul. Kila Alhamis nina post hizo video ambazo ni motivation videos, motivation clips ambazo zinakuwa hata 5 to 4 minutes zinazoelezea vitu mbalimbali na kuwa na mada mbalimbali pa kila Alhamisi kuzungumza, yani mada yoyote, very simple mada ambayo watu wengi natamani wajifunze. Naamini tunaweza nikashare na watu wengine. I love sharing kwa sababu ninaamini kupitia kushare watu wengi wanainuka zaidi. Kwa hiyo hivyo unaweza ukanipata kwa YouTube, Instagram na Facebook. Siko active sana, lakini very soon itaenda kuwa active. Yeah, lakini pia namba zangu za simu,
Na unatakiwa kwenye mitandao yote.
yes, lazima nitaonekana.
Okay.
Facebook kuna vitu vilitokea tu, lakini Twitter Najma Paul.
Twitter sija kusikia. Ah, okay.
Hivyo hivyo Najma Paul. Yeah, lakini namba yangu za simu nilitamani nitaje sana ya my manager. Lakini kwa sababu sasa haiko kichwani, I just have to give out my number ambayo it's an office number, na hiyo namba don't call, just nitumie message unachotaka kuniambia and then we'll keep in touch.
Okay. Unaziba riziki lakini.
Jamani, ambaye atakuja kunioa ameshaandaliwa na Mungu, yani haina haja hata unafikiri anaweza hapo anayekuja kunioa anaweza hata asinione kwenye redio wala TV, asinisikie kwenye redio, asinione kwenye TV wala Instagram.
Okay. Haya. Just from nowhere.
Akaja tu.
We will just meet, na hata anaweza asijue kama mimi ni Najma Paul. You know? Yeah, kwa hiyo yeah, kwa namba zangu ni 0713 88 21 55.
Ya kweli inawezekana.
Yes.
Okay. Haya, umempata kupitia YouTube channel ya kwake anayoitumia, Twitter, Instagram, lakini pia namba yake ya simu amekupa wewe, ni kwa namna gani anakuheshimu na anatamani kushare alichonacho, ashare pamoja na wewe ambaye unatutazama sasa kupitia Global TV Online. Najma, kitu cha mwisho ambacho unaweza kaongea na friends wako?
Napenda kusema asanteni. I love you guys so much. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yenu. Bado yani kwanza kitu ambacho fans wangu wengi hawajui ni kwamba mimi I always pray for you. Siku zote nawaombea kwa sababu ninaamini naileta ujumbe sio mimi but it's God ananitumia. Kwa hiyo ninawaombea ili ninapowaleta ujumbe muelewe. Kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza ukamwambia Tanzania tuna kile kitu, ukimwambia mtu kitu anambia wewe umepitia hivyo, vyangu hujaviona.
Hujaviona, wewe unijui.
Mimi nimepitia, why would you? Tusipende kulinganisha vitu.
Tusipambane kwa
Lakini pia nataka niwaambie mabinti na vijana kwa jumla, vijana, usikatie tamaa career yako. Hichi ni kitu kidogo sana. Mimi napoenda ni pakubwa. This is a very small thing. It's just the beginning. By the way, kwangu mimi ina thamani kubwa, lakini kwangu mimi imenipa hamsha na hamasa ya kufanya zaidi. Kwa hiyo haikuwa rahisi, nimekatishwa tamaa, nimerudishwa nyuma, nikaambiwa siwezi, nikaambiwa kwamba there is no way out, utaachieve, wewe ni binti. Tayari nimeshakutana na watu ambao walikuwa wanatamani kupata kitu ili, yani unajua ile sikuwa nimetaka kusema hichi kitu. Kuna wasichana wengi wakitaka kupata kufanya kitu, yani kwa mfano labda kwenye media ama kwenye kazi fulani, either utoke na bosi hivi ama iweje, which is not true.
Yeah, it's true.
Mimi sijapitia hicho kitu na sasa hivi niko hapa. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba ukisimama na ndoto yako, ukisimama na malengo yako na kusudi lako, and first of all mtangulize Mungu, utafika pale unataka. Leo nimeongea hivi but after 2 years nitakuwa sio Najma unayenijua. Kwa hiyo believe in yourself, jiamini, jikubali, jipende, anza kujiaccept wewe mwenyewe, alafu ndo uanze kuruhusu jamii kujudge.
Haya bwana, mambo ya inspiration hayo. Okay, mimi naitwa Given Mashishanga. Nikushukuru sana wewe ambaye unaitazama Global TV na nikushukuru sana kwa wewe ambaye umesubscribe na kuwa mmoja kati ya zaidi ya watazamaji milioni 1 kupitia YouTube channel yetu. Kufikia hapa sina la ziada and stay watching Global TV. Bye. Tuzo yetu hii. Tunatembea nayo jamani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.